Taarifa hapa ni kutoka kule Kongwa, kama ambavyo pia nilikudokeza kuhusu maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo bila shaka kila mmoja anafahamu kuwa huwa inaadhimishwa kila ifikapo Machi 8 kila mwaka, na kwa mwaka huu basi bado haijafika, lakini Kongwa wao wamewahi mapema kabisa. Unajua mambo yasiwe mengi, mapema tunawahi. Wanasema ujanja ni kuwahi. Sasa wao wamewahi mapema, na katika kuwahi kwao basi kuna zawadi mbalimbali ambazo zimetolewa na shughuli nzima ilivyokuwa. Sasa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kongwa Bi Joyce Ibrahim, huyu ni amewataka wanawake kunusuru maadili ya jamii ambayo kwa kiasi kikubwa yamemomonyoka. Unaona bwana. Sasa amesema hayo katika hafla fupi ya kuelekea maadhimisho ya kilele cha siku ya wanawake duniani ambayo imeandaliwa na Division ya Maendeleo ya Jamii kwa kushirikiana na Umoja wa Walimu Wanawake wilaya ya Kongwa na kufanyika Machi, ambapo yamefanyika katika kata ya Mkoka kule. Na mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni Dr. Omar A. Nkula ambaye huyu ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa ambaye alikuwepo pale. Sasa moja kwa moja tuanze kwa kutazama kile ambacho alikizungumza Bi Joyce Ibrahim Mkaugala kuhusiana tu na kuwataka wanawake kunusuru maadili ya jamii ambayo kwa kiasi kikubwa yanaonekana ni kama yamemomonyoka hivi.
Na mimi niseme ni vigumu sana kuelezea kwa namna ambavyo jamii yetu imekwenda kuharibika kwa sasa, lakini sisi tujiulize, kwa nini kwa kizazi hiki kuna sehemu ambayo sisi kama wamama tumebaki nyuma na tumeacha jamii ikiendelea kuharibika. Na mimi nitoe wito kupitia kikao hichi na mkutano huu kwamba wanawake tuna kazi kubwa ya kuhakikisha maadili yanarudi kwenye eneo lake. Sisi kama wanawake ndio wamama ambao Mungu aliweza kutupa uwezo wa kushiriki katika uumbaji na katika kubeba mimba miezi 9 hadi 10 wengine na kuweza kuzaa watoto. Sisi bado tuna uchungu mkubwa wa kuhakikisha watoto wetu wa nyumbani na wale wa jirani zetu hawaangamii wala hawapotei katika kizazi hiki na kijacho. Tuhakikishe watoto wetu wanakwenda shule, wanapata elimu iliyo bora, ili tupate viongozi wengi waliotokana na jamii iliyo salama na thabiti. Tukienda kwenye kuondoa ukatili wa kijinsia, ni jukumu letu sisi wote kusonga mbele na kupaza sauti ili kuwanusuru watoto wetu, lakini tuwe sehemu ya kwanza kuwakagua watoto wanapotoka mashuleni. Tusiache watoto wanaoga wenyewe, wanajihudumia wenyewe. Tuwe na tabia ya kuwakagua, kuwachunguza, kupigiana nao story. Sio lazima unakuwa wewe muda wote ni kama mbogo. Tafuta muda mwingine wa kuwa rafiki wa mwanao, utayapata mengi yanayoendelea. Kama sio ya ndani kwako, atakusimulia hata ya jirani yakwe kwa mtoto mwenzie wawapo kule shuleni au mtaani.
Haya, huyo ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kongwa Bi Joyce Ibrahim Mkaugala, ambapo alikuwa akizungumza hapo, ambapo kwenye hafla hiyo fupi ya kuelekea maadhimisho ya kilele cha siku ya wanawake duniani ambayo imeandaliwa na Division ya Maendeleo ya Jamii kwa kushirikiana na Umoja wa Walimu Wanawake wilaya ya Kongwa ambayo imefanyika kule Mkoka. Sasa wakati haya yanaendelea pia nikwambie tu kwamba mgeni rasmi katika hafla hiyo Dr. Omar A. Nkulo, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Kongwa, aliwataja wanawake kama watu wenye nguvu kubwa katika kusimamia mchakato wa maendeleo, na kama ambavyo pia unaweza ukaona hapo namna ambavyo wao walikuwa wakicheza na kufurahi kile ambacho pia kilikuwa kikifanyika hapo, ambapo amewataja wanawake kama watu wenye nguvu kubwa sana. Ehe. Na ndio maana tunaona kwamba kumekuwa na misemo kama wanawake jeshi kubwa na kuna ule msemo mwingine pia ambapo wanasema ukiona mwanaume mwenye mafanikio basi nyuma kuna mwanamke, na of course ni watu ambao pia wamekuwa ni watu wenye nguvu katika kusimamia mchakato wa maendeleo kwenye jambo lolote. Sasa tupate nafasi ya kutazama kile ambacho alikizungumza hapo Dr. Omar A. Nkulo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kongwa.
Mwanamke ana uwezo mkubwa sana. Sasa nguvu ya mwanamke tunataka tuione kwenu 2025. Katibu. Tunataka tuione nguvu sasa ya mwanamke kwa vitendo 2025. Tuione vizuri. Tuione vizuri na naamini kwamba inawezekana kuonyesha nguvu kabisa ya mwanamke. Hizi ni zawadi kutoka kwa wakina mama kwenye kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, na leo wameamua kuja kwenye kitengo hiki cha wanafunzi wenye mahitaji maalum Mkoka. Kwa hiyo tunakabidhi kwa niaba yao vifaa hivi ambavyo wameshavizungumza hapo awali, na hivi ni kwa ajili ya wanafunzi wote 120. Kama ambavyo wamezungumza, kila kitu kiko katika 120 isipokuwa taulo za kike watapata wale ambao wanazihitaji, lakini naamini kwamba kila kitu kipo kwa idadi hiyo ya 120. Kwa hiyo tunaamini kwamba watapatiwa wote kwa kuzingatia haki bila mmoja wao kukosa. Naamini kwamba watazingatia mgao huo. Baada ya kuzungumza hayo, basi sisi tunakabidhi rasmi kwa ajili ya kuwagaia wanafunzi hao.
Naam, mkurugenzi mtendaji huyo halmashauri ya wilaya ya Kongwa akizungumza hapo, Dr. Omar A. Nkulo kule Mkoka katika hafla hiyo. Lakini awali kabisa kulitanguliwa na ufunguzi na mazungumzo ambayo pia alikuwa mwenyekiti wa mtaa, ambapo huyu ni mwenyekiti wa kijiji. Unajua maeneo kule hamna mitaa kama huko mjini, ni vijiji. Haya, mwenyekiti wa kijiji cha Mkoka Bwana Elia Chibago yeye alizungumza hapo, lakini pia Mheshimiwa diwani viti maalum tarafa ya Zoissa Bi Catherine Mapuga nao pia walizungumza. Twende tutazame kile ambacho amekizungumza Elia Chibago, mwenyekiti wa kijiji cha Mkoka, pamoja na Mheshimiwa Catherine Mapuga ambaye huyu ni diwani viti maalum tarafa ya Zoissa.
Naomba wakina mama, sisi kama viongozi wa serikali, ninataka niseme neno moja kwamba unyanyasaji kati ya mume na mke umezidi. Naomba wakina mama mchukue nafasi hii ya kulikemea hili.
Walimu wanawake wote ambao mmeguswa kwa ajili ya mahitaji ya watoto wetu, ninawapongezeni sana walimu na ofisi ya maendeleo ya jamii, ninawapongezeni sana kwa ajili ya uhitaji na kutuletea vifaa hivi. Ninaomba Mungu awabariki sana pale mlipopunguza, Mungu aende kuwajazia, maana mmetoa fedha toka mifukoni mwenu kwenye familia zenu, lakini mmeona hawa watoto nao pia wana uhitaji wa kwenda kutumia. Ninawapongezeni sana, Mungu awabariki sana.
Haya, Mungu awabariki wale ambao pia wameguswa na kutoa chochote kitu katika hilo. Lakini pia tumeona hapo mwenyekiti akizungumzia kuhusu swala la ukatili ambao umekuwa ukitekelezwa katika pande zote mbili, wanawake na wanaume. Ni swala ambalo linahitaji kuzungumzwa sana. Inawezekana huko nyuma lilikuwa halizungumzwi na huenda pengine sasa hivi kadri taarifa zinavyozidi kutolewa basi inaonekana ni kama matukio yanazidi kuongezeka zaidi, lakini muhimu kwa watu hawa wawili, baba na mama, kuhakikisha kwamba wanaimarisha usalama nyumbani, na huenda ikawa ni moja ya msaada mkubwa sana katika kupunguza haya matukio ya ukatili ambayo yamekuwa yakijitokeza. Inawezekana ni baba anafanyiwa ukatili na mama nyumbani, au mama pia anafanyiwa ukatili na baba pale nyumbani. Na kwa kuhitimisha hili basi tukatazame kile ambacho alikizungumza. Huu ni mkuu wa divisheni Pascalina Due pamoja na afisa elimu Sofia Mohamed.
Watumishi wanawake, walimu, mmefunika.
Vigelegele basi.
Tutajaribu wakati mwingine kwa idara ya afya kama tutafanikiwa. Mimi niendelee tu kwa sababu tunafanya kazi ngazi ya jamii kabisa. Msiishie kwa wanafunzi, mtusaidie pia kwa jamii ambayo inawazunguka. Tusaidiane kwa pamoja. Lakini kwa sababu tunaelekea mwisho, niwaombe wanawake wenzangu, hasa watumishi, lakini na wengine wote ambao tutaguswa, tarehe 8 tukashiriki maadhimisho ya kilele ya siku ya wanawake duniani ambayo kimkoa yatafanyika Kondoa. Walimu, naomba sana msituangushe, kwa sababu nyie ndio watumishi ambao mko wengi.
Pia imekuwa ni vizuri ili na mimi niweze kuwakumbusha kwamba watoto wenye mahitaji maalum nao wanapaswa kupata elimu. Huko tunakoishi katika jamii zetu, wale ambao wamewaficha watoto hao, basi ni vema mkawapa maelekezo, kwa sababu nyie mtakuwa ni wajumbe wazuri, mkawaelekeza kuna mahali ambapo watoto wanaweza wakapata elimu hii ambayo inalingana na hali zao walizonazo. Hapa tuna watoto wanasoma viziwi, wanasoma mpaka darasa la 7 na wanafanya vizuri, wanafaulu mitihani yao. Tuna watoto wenye ulemavu wa akili, tuna watoto ambao wana ulemavu wa viungo. Wote hao tukiwakusanya tukawaleta pamoja, ni rahisi zaidi kuwahudumia kulikoni kuwaacha wakiwa majumbani. Wakiwa majumbani ni vigumu kuwafikia na kuwapa huduma zinazostahili. Hapa kuna mabweni, chakula kipo kinatolewa bure na serikali. Kwa hiyo tujitahidi kuwahimiza wenzetu ambao wana watoto wenye mahitaji maalum na hawajawaleta shuleni, basi waweze kuwaleta shuleni. Lakini jingine, nimeona wenzangu wote wamesisitizia hili suala la watoto kufanyiwa ukatili. Hata watoto wenye ulemavu pia nao wanafanyiwa sana ukatili, tena na ndugu zao wa karibu. Lakini sio tu ndugu, lakini hata shuleni pia watoto hawa sasa hivi wanafanyiana ukatili wao kwa wao.